Kufilisika.
Wanawake walichangia pakubwa tu, hasa kwenye matumizi ya muda, kwa sababu nilikuwa nao zaidi ya mmoja, na mimi sitosheki na huyu mmoja.
Mm. Matumizi ya muda. Okay.
Nikiwa naye hapa hesabu ni kwa muda mfupi, yeye hawezi kujua kumbe mimi napiga hesabu hapa. Sasa nikitoka hapa kwa Sabrina, huyu ngoja tuzugezuge hapa, basi ndio hivyo. Sasa ule muda unakaa na huyu, mnaongea kazi kule, mwendeshaji ndio mimi nayetegemewa, sipo, niko huku.
Zimelala. Okay. Uko bize na wanawake sasa.
Basi sehemu hiyo walichanga.
Mm.
Aidha nilichanga mimi kwa kuwapenda wao.
Wanawake.
Jana baada ya Diamond kukukabidhi pesa milioni, sehemu ya comments pia ziligusia swala la mwanamke. Wakasema tazama hata bahasha kashika, bahasha pia kashika mwanamke pale
Umekabidhi tena?
Mwanamke.
aliyekuja naye.
Je, kwamba ni mwendelezo wa makosa yale yale?
Unadhani inaweza ikawa kosa tena, au watu wanaokuwa na hisia kwamba mwanamke uliye naye sasa pengine anaweza kukurudisha ulikotoka, unazijibia vipi?
Ukatoka tena.
Niliwaambia kwa sababu walikuwa wazi kwangu, waliuliza kila wanachojisikia kuniuliza. Niliwaambia, jamani, mambo hayo kwa sasa mi hapana, nina miaka 70. Sasa miaka
Mm.
Mm.
70, nguvu za mwili na tamaa zake kama vimeondoka, kwa hivyo sina tena utu ule wa zamani.
Mm. Mm.
Kwa hivyo huyu ni mke wangu na ndio anayelea kabisa maisha ya Makosa. Tunaye miaka 30.
Oh.
Kama ni kuchukizana, tumechukizana we, kupatana, tumepatana we. Kwa hivyo kabaki yeye, walikuwepo wenye mizigo mizigo.
Kabaki yeye. Mm.
We.
Oh, eh.
Namna gani pale?
Sasa hela zilipokauka,
Eh.
Mzigo ikaondoka.
mtu ana mzigo wake, wewe umekauka.
Eh. Umekauka.
Sasa anakuvumilia kwa lipi? Alafu akitazama kesho
Oh,
Eh, ndio.
haioni. Kwa hivyo
Ondoka, unapepea.
Anapepea.
anapepea. Kwa hivyo walipepea.
Sawa. Kwa hiyo aliyepo sasa hivi mnaenda
Ni salama.
Ndio huyo.
salama, yuko vizuri.
na alikuwepo toka zamani.
Miaka
Miaka 30 anasema.
Miaka
30
30.
30 walimkuta hao wenye mizigo mizigo.
Basi.
wakamwacha.
Maskini.
Akavumilia.
Akavumilia peke yake.
Alafu wamemkuta wakawa na jeuri kama wao ndio wamekutwa.
Aya. Nadhani naomba niwaahidi kwamba nitafanya ya mahojiano yale tuliyofanya ambayo ndiyo yamekuwa yakienea sana.
Eh.
Ulitaja TRA kwa ambaye hakukuelewa. TRA wanahusika vipi kwenye kufilisika
TRA.
Ukisikika kwake.
kwako?
Mm.
Karibu.
Mimi nilikuwa na biashara tofauti tofauti. Nilikuwa na zahanati, nilikuwa na transportation vijigarigari.
Mm.
Sasa ukiwa na mkusanyiko wa namna hiyo, unatakiwa uwe unalipa kodi TRA kwa wakati. Usipolipa kwa wakati, TRA watakuchukulia hatua nyepesi nyepesi. Kwanza bwana, wewe unalipa kwa awamu. Ikishindikana hapo, kwa sababu ukiwa mfanyabiashara unayefilisika ni ngumu sana kuweza kutimiza ahadi. Kwa hivyo TRA wakashindwa, na mimi kudai wanadai, huo ndio ukweli.
Mm.
Wafanye nini? Vitu vya kuchukua mimi sina. Basi walienda kwenye akaunti zangu.
Mm.
Nilikuwa na akaunti kama 4 tofauti, moja ikiwa ya forex,
Mm.
Mm.
unaweka hela za nje, unatoa hela za nje.
Mm.
Zote zilikuwa seized. Nikienda kuweka zinapokelewa, nikitaka kuchukua
Ila kutoa.
Zina
wanaambia hela hapa
Don't you?
haitoki.
haitoki.
Huh?
Sasa na wewe unafanya biashara, unatakiwa ukanunue kipuli nini nini, ndio kuisha huko.
Mm.
Mm.
Je, ulishawahi kurudi kwenye hizo benki labda na kuulizia kama pesa zako bado zipo?
Hapana, kwa sababu zikiwa seized mpaka ufanye utaratibu mkubwa ili kufungua, kwa sababu waliofunga si benki, wamefunga TRA.
Ndio.
Sasa uongee na TRA wafute deni lako au walipunguze, ni watu wa kuelewa nao hapo ni TRA waliopeleka agizo hela za huyu zifungiwe. Sikuwahi kwenda kwenye mabenki kwa sababu ilikuwa haina hata maana.
Okay. Bwana Lambert.
Na makadirio pesa ambayo pengine ilikuwa seized kwa haraka haraka unaweza ukakumbuka ni kama kiasi gani ambacho kilikuwepo benki?
Oh, kulikuwa nimesema akaunti tofauti kwa jumla hivi mpaka mwisho nakuwa sina namna.
Tofauti tofauti umesema.
Ukichukua huku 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 kama milioni 40 zilikuwa zinafika.
Unajua kwa kipindi hicho ni pesa nyingi.
Ni pesa nyingi, eh. Pesa nyingi sana.
Ni pesa nyingi kwa kipindi hicho.
Alafu ndio kimle, sio mimi tena. Navuka barabara gari sizioni. Naenda huko.
Sawa sawa.
Sawa, nilikuwa kwenye story nilikuwa nimeisikiliza kwenye kufilisika, kuna pia wahasibu wako walikuangusha kwenye mambo ya mahesabu na wasimamizi.
Na wasimamizi kwa
Sasa hivi naona tayari mambo kama yanataka kuanza kuwa na nuru hivi. Kuna milioni 10, kuna watu ambao wamesema wako tayari kukuchangia. Labda unajipanga vipi sasa kuanza kuepuka hali kama ya upotevu kupitia watu ambao wanaokuzunguka?
Sasa hivi nimekomaa, ule ujinga haupo tena wa kumwamini mtu kwa kuwa tu unamjua au mtoto wa mamako mdogo hivi. Sasa hivi haipo tena, kwa sababu kipindi hicho alikuwa anakuja tu mtu anasema mimi mhasibu, wakati mimi sijui chochote kuhusu uhasibu.
Wasi.
Na mhasibu tunamtaka pale, kazi anazozifanya mimi sizijui. Yeye saa zote asubuhi anakuja na mabuku anaandika andika, anachoandika anakijua yeye tu, ana kaofisi kake kama hapa hivi hivyo.
Faili.
Sasa nishakuwa kidogo tofauti, si nishaguswa na nyoka. Sasa nitakuwa makini.
Sawa sawa. Utakuwa makini eh? Haya, naomba tuseme kwamba pia unayetusikiliza unaweza kutuandikia ujumbe kwenye 07 ataenda kulewea zote.
Oh. Ingekuwa mwezi uliopita ingekuwa hivyo, lakini kwa sasa hapana, kwa sababu nina kama miezi miwili hivi sijagusa kileo na sisikii hamu ya kukigusa. Nafikiri muda wake umepita.
Umefika.
Kwa hiyo unatuahidi hapa pia kwamba hutogusa kileo tena.
Hapana, sigusi, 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 kwa sababu mimi mnywaji ndio sitaki kugusa. Nilikuwa nashindwa, kila nikijaribu nashindwa, lakini sasa imewezekana. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, mwezi
Una miezi kwa sasa hivi unakunywa nini?
nakunywa tu juisi, nashangaa vitu ambavyo nilikuwa sinywi ndio
Unakunywa sasa hivi.
Na sasa hivi
nakunywa sasa.
Maziwa nini?
unakunywa. Sawa.
Unakunywa juisi?
Maziwa, maji,
Ame vitu ambavyo kwa vipendi zamani.
Sasa hivi anavitumia.
Na kweli nimeona tangu nimekutana naye bana anakunywa sana maziwa na
maji.
Oh, na maji, okay.
maji.
Sawa.
Safi.
Haya, tutarudi na MZEEMAKOSA tukirudi hapa.
Tunarudi na Mzee Makosa.
Ili jina lishakuwa brand. Kulibadili tena, naanza moja.
Huwezi kubadili brandi bwana.
Moja brandi eh.
Kwa hivyo nashukuru kwa ushauri kwamba ni kweli watoto tuwe tunawapa majina mazuri, kwa sababu majina inaaminika yanaathiri kwenye maisha halisi ya mwanadamu.
Au sawa. Nimeona pia ujumbe wako Baraka Richard kutoka Mbeya, kutenda kosa sio kosa, kosa kurudi.
Katika kuanguka kwako, labda ulishawahi kufikiria kwamba labda kuna watu walikufanyia fitina, labda kwa sababu walikuonea wivu, labda watu wa serikalini au viongozi au watu tu walijaribu kushiriki katika kuangusha kwako kwa sababu ya fitna?
Ndio ujue katika maisha kuna mambo madogo madogo hayawezi kuepukika. Kwa mfano kukorofishana na mtu ambaye mlikuwa mnapatana, kushindana kibiashara, hii vitu vilikuwepo. Sasa siwezi kuamini Kwamba katika hekaheka ndogo ndogo kama hizo au wenzangu walishiriki kunidololesha mimi, hapana. Zilikuwa ni hekaheka tu za kiutafutaji, yeye anatafuta na mimi natafuta, sasa tunakorofishana, basi ndio hivyo. Lakini kusema kwamba watu walienda serikalini wakafanya mchakato ili mimi nishuke, hapana. Mimi tu ile makosa yangu mimi nafikiri ndio yalionishusha, sio watu.
Sawa sawa, sio watu.
Mm.
Na
Kama watu walishiriki kama hivi nilivyokuambia na kuweka wewe kwenye shughuli zangu usimamie, alafu badala ya kusimamia unafanya vitu vyako. Sasa huo ni ushiriki, lakini ule ushiriki wa kifitina fitina ule.
Kweli.
Haujauona.
Oh.
Sawa. Naamini mzee.